Taarifa ninazo na mimi ndo mtu ambaye nimezitoa. Taarifa ninazo na mimi ndo mtu ambaye wa kwanza nimeziibua.
Ah, wewe ndio umezibua eh?
Ehe, na
Kwa hiyo unatuthibitishia kwamba huenda Duke akacheza Azam msimu ujao.
Neno zuri, huenda akacheza Azam.
Huenda ndio.
Kabisa, na au wanaweza wakapishana. James Akaminko akaenda Young Africa, ambapo kuna asilimia kubwa James ya kwenda Young Africa, alafu Duke akaenda Azam. Kwa hiyo kilicho Duke bado hajasaini Azam. Umeelewa? Ila kuna hizo taarifa au tetesi za kutakiwa na Azam.
Duke Abuya.
Sasa mimi nilizungumza wiki iliyopita hilo swala, watu wakazungumza mengi na nini. Sasa baada ya mechi ya jana pia Duke kuanzia benchi bila kuwa na shida yoyote ambayo tulikuwa tunaijua aumwi wala na nini, lakini akaanzia benchi pale, ndo watu wengi sasa wakanifuata hata DM, bwana Mnolela, mbona watu kama tulikupinga pinga alafu tunaona yanaendelea kama vile tunaanza kuhisi ni ukweli. Nikaambia mimi ni mchambuzi, siwezi nikatunga story, yaani siwezi nikakaa hivi kwenye kamera, nimetoka nyumbani nasema hapa ngoja nikadanganye Mpanzu kasha saini Azam, siwezi kufanya hivyo. Yaani ukiona nimekuja kuzungumza kitu hapa, maana yake na uhakika, yaani kuna sehemu nimekifuatilia. Kwa hiyo naongea kitu ambacho nina uhakika nacho, yaani kwamba hili jambo linaweza likatokea. Yaani hizo uhakika nacho nikiwa na maana hivi, sio kwamba Duke anaenda Azam. Yaani hizo tetesi nimezisikia, maana yake ndio maana nazizungumza.
Okay. Kama atakuwa anakwenda Azam, nini ambacho kinampeleka kule?
Hela yaani Duke na kuhakikishia Saidi leo, ukiona Duke kaenda Azam ujue hela ndio ilompeleka.
Kwa Yanga hapo kwenye mazungumzo naye mpaka hivi sasa kuongeza mkataba.
Wapo kwenye mazungumzo, lakini sasa mchezaji yeye si anaangalia maslahi. Na mara nyingi hizi timu ukiona hadi zinakuanza kukuwekaweka nje wakati unamaliza mkataba, sisi tuliofuatilia mipira mingi hata ya Ulaya huko, au mchezaji akiwa anacheza msimu wake wa mwisho anaondoka. Hata Liverpool unakumbuka msimu ulioisha, Arnold ile mwishoni akagoma kuongeza mkataba, walikuwa mechi za mwisho hawamtumii.
Hauoni kana kwamba huenda kocha alimwacha kwa ajili ya mechi ya Jumapili?
Inawezekana, sikatai, inawezekana labda ikawa kiufundi, lakini ndo Duke tu, kwa nini asingewaweka akina Pacome Saidi kweli fainali?
Si kwa sababu muda kwamba hatocheza hilo game, kwamba ni vizuri energy kubwa akaitumia muda siri ambaye yeye hatocheza kwenye mechi ya Jumapili.
Kwa nini asingekaa nje nani Damaro ambaye hajacheza mechi nyingi? Unajua mechi nyingi kacheza Duke na muda wai kaingia Damaro kwenye timu afu ndo nje kaekaka.
Ili kumpa Duke muda wa kupumzika kwenye dabi inayokuja ambao kwao ndio dabi ya muhimu zaidi
Kwa hiyo hii ya jana haikuwa muhimu kwa mimi kwangu, ukiniuliza mimi dabi muhimu kwa Yanga ilikuwa ya jana, na nina sababu zangu.
kwa wao.
Nikupe sababu.
Hebu toa sababu.
Ni mechi jana ilikuwa fainali, mechi hiyo moja. Yaani ukifungwa umefungwa dabi kwanza, ukifungwa umepoteza kombe. Mechi umepoteza kombe.
Muungano.
Mechi ya tarehe 3 Yanga anaweza akafungwa na bado akawa bingwa wa ligi. Sijui tunaelewana hapo? Ndio maana yani ingekuwa umuhimu wa hiyo mechi ni kwamba Yanga akifungwa anapoteza ligi. Hapo ningesema okay.
Kwa hiyo inawezekana hivi ni viashiria kwamba kuna namna wanatumia nguvu ya kumshawishi, lakini pia namna ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaishi bila yeye.
Wanajiandaa kisaikolojia na Duke. Yani vyote viwili, yani kwamba naweza sisi kuishi bila wewe.
Okay. Sawa, Mnolela, unadhani kama dili litakuwa done kwamba Duke Abuya anakwenda Azam na Akaminko anakuja Yanga, yupi ambaye amefanikiwa?
Azam kabla hujamaliza.
Azam.
Yani sio Azam tu, yani mtu yeyote atakayempata Duke Abuya akafanikiwa. Yule kwangu mimi kwangu sasa hapa ndo kuna ushabiki waga unaingia hapo, na sehemu niliongea hili Duke Abuya ni kiungo bora kwangu. Yani kiungo bora kwangu kwenye eneo lake analocheza. Ila ukiniambia kwa ujumla ndo nitamweka na Fei, kwa sababu Feisal kwenye ana kila kitu, ame namba zake, yani huwezi kuzikataa. Umeelewa? Anaongoza kwa assist, ana assist 7, top scorer namba 2, ana goli 7 nyuma ya Dube na yule Wangoi. Alafu yeye ndo anafuata. Kwa hiyo kahusika kwenye goli 14 za ligi. Yani ndo mtu ambaye ana namba nzuri kwenye ligi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi ukiniambia yani asingekuwepo Fei na namba zile, Duke Abuya ningemweka kiungo bora kabisa.
Wa ligi. Ila sasa Faisal ndo anaminya kwa namba zake, ndio maana nasema kwenye eneo lake ukitaka kabla midfield namba 8 au ukachukua hapa central 8 6 hapa Duke Abuya hana mpinzani. Ila ukichanganya sasa kote hadi kwa sababu Fei ni kiungo mshambuliaji juu. Ukisahau ukichanganya kwa sababu wote ni viungo, kiviungo kwa viungo Fei kwangu atakuwa juu afu yeye atafuata. Ila ukiniambia mchezaji bora wa msimu wa Yanga Duke Abuya mpaka sasa bila ubishi.
Kwa kiufupi kwamba Yanga wamuongeze mkataba wafanye juu chini
kabisa. Yani katika moja ya kitu ambacho Yanga watafanya cha ovyo ni kuacha kumuongeza mkataba Duke Abuya. Yani kumuongeza mkataba Duke Abuya itakuwa bora kuliko kufanya usajili yani wa mchezaji mwingine. Yani unajua Duke Abuya ndo injini ya Yanga sasa hivi. Yani Yanga hata ile kipindi wanapitia magumu, wanaambiwa wanacheza vibaya nini, lakini katika mechi ikiisha Duke Abuya lazima useme da, ila jamaa huyu mtu kacheza.
Bwana mnaolea swali la kizushi. Hivi kati ya Pacome na Clatous Chota Chama, yupi mchezaji ambaye mwenye wastani mzuri wa kufanya mechi, yani kwamba kuipa timu yake nafasi ya kufanya vizuri kwenye mechi za maamuzi?
Mimi kila siku nasema ukitaka kiujumla, labda tu ukitumia neno labda kwenye mechi kubwa, ukitumia neno mechi kubwa, Chama sio sana. Maana tumemfuatilia sana kwenye mechi kubwa, tena hizi za dabi, lakini zinazohusisha dabi, ila za kimataifa tumeona nyingi akina Nkana au kawafunga funga nani AS Vita, ila kwenye dabi Chama sio sana, lakini ukichukua kwa ujumla, mi nasemaga kila siku Pacome mchezaji mzuri, ila bado vitu alivyofanya Chama Pacome hajavifanya. Yaani Pacome bado ana muda wa kuendelea kutuaminisha hiyo, tumweke level moja ya Clatous Chota. Na mimi niyo niseme tu ukweli, Pacome mchezaji mzuri sana na wapo wengi wachezaji wazuri, lakini akili kichwani, utulivu, yaani akili composure, mimi sijawahi kuona kiungo kama Chama. Maarifa yani ya kichwani na utulivu. Chama ana dunia yake jamani, na kafanya hivyo kwa misimu mingi, sio kwa msimu mmoja, sijui unaelewa? Sababu kama ukimwangalia Pacome ujue naye kinachonipa wasiwasi kadri siku zinavyoenda anazidi kudrop.
Hivi ni kweli Simba chini ya kocha Steven Barker ni wazuri wanapocheza pasipokuwa na mshambuliaji pase?
Ai, upo sahihi. Wanacheza vizuri sana wasipokuwa na mshambuliaji pase.
Kwa hiyo kwenye engo hii tutarajie kuona kwamba Soa shughuli kaisha mapema.
So nafikiri kuna taarifa nilizokuwa nazo anamalizia tu msimu. Yaani nafikiri msimu ukiisha wataachana pande zote mbili, Simba na Soa. Nafikiri kama yani ukimuuliza Steve Barker sio kwamba anataka kucheza na force number 9, yani ndio mfumo wake, la hasha, inamlazimu kwa sababu hana huyo mshambuliaji ambaye anaweza akamtumia kwenye mechi kubwa alafu akampa kitu bora. Unajua mwalimu mchezaji mzuri, lakini mechi nafikiri hizi ndogo hizi anaweza kumwanzisha tu, kama tumeona nyingi, lakini umeona dabi zote mbili hajaanza hata dabi moja kwa sababu anajua hatompa kile kitu anachotaka. Unajua mwalimu, katika moja ya matatizo ya Selemani ni kupoteza mipira pasi au sometime hata control. Yaani unaweza ukampa mpira akapiga pasi fyongo au ukampasia mpira akashindwa kucontrol. Sasa mechi zozote kubwa sasa hizi za dabi, yani hakuna kosa kubwa kama mchezaji kupoteza mipira ovyo, kwa sababu wewe utafungisha timu muda wote, kwa sababu zile ni mechi ambapo muda wote zina tension, muda wote kila unachofanya mchezaji unatakiwa ufanye kwa usahihi na kwa umakini. Kwa hiyo ukiwa unachopoteza sana mipira utawaumiza wenzako kwenye mechi ya namna hiyo.
Allan Okello ni mchezaji wa mechi za kawaida ama kubwa?
Sijamuona akiperform mechi kubwa mpaka sasa. Na labda niwe nimesahau, unaweza mkanikumbusha fulani, ila na Azam sijaona.
Sikatoa assist na Azam.
Assist okay, ila ile performance wao ile tunaizungumza. Kwa mfano kama hapa unajua tunazungumza, maana yake unajua tukiwa tunaongea tunaweza tukamkumbuka mtu kama Stefano Azizi.
Ambaye kuna taarifa anarudi Yanga.
Yule bwana ilikuwa kila mechi kubwa utamtafuta lawama. Ila sasa Okello naye ngoja niendelee kujiaminisha, ila kwa sasa bado yani naona mechi kubwa na anazicheza kawaida bado.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba ushindi wa jana wa Simba umerejesha morali kwa viongozi na mashabiki, si ndio?
Kabisa tena sasa viongozi, yani viongozi wamekaa katika nafasi nzuri sana sana, na nilichopenda mimi ni jana niliona karibia timu nzima ilienda Zanzibar. Yani unajua Simba Mangungu, Jayrutty, Magoli walikuwepo, ambapo nadra sana kuona hii timu.
Mangungu naye alienda.
Azim Dewji alikuwepo, nadra wa mabwana kuwaona wako pamoja Saidi, ila jana niliona kama kuna hiyo nguvu moja ilikuwepo pale.
Bwana, swali la kizushi tukimalizia. Kuna mitandaoni kunasemekana kwamba Chama alimwambia mwalimu kwamba bwana Diarra akija kushika mpira usiruhusu.
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Aya, asiruhusu aushike ndio mwalimu aka inawezekana kwa sababu swala la kizushi inawezekana na sikacheza naye bwana.
Asiruhusu aushike. Kwa huenda anafahamu.
Kwa hiyo anajua nani babu yake kama kidude kiko sehemu gani. Bwana akigusa tu mpira tumeumia.
Kwa hiyo
Anamjua Chama sikacheza naye, kwa anajua babu wapi alipomwambia bwana huyu akishika tu mpira kadaka.
Kwa hiyo Diarra akiugusa tu.
Akiugusa tu kadaka. Ndio ubaya sasa wa kucheza wote sasa timu moja afu mtu aondoke anajua siri za kambi.
Kwa hiyo imewachoma hiyo.
Chama atakuwa kama ndio hivyo kawachoma kweli.
Na mwalimu ametii maagizo.
Mwalimu na make ndo bali ukamata kabisa au upati. Tena Chama alimuwai yeye, watu mpaka wakarajua anapiga yeye. Kumbe ndo ni yake basi ushike huyo.
Kwa hiyo
Inawezekana kwa sababu kwanza Chama aliukumbatia yeye. Akaambia ndo bwana kijana unakupa ila usimpe.
Usiruhusu au ushike.
Usimpe.
Na issue kawa
Chuma.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.